Vita ya Urusi na Ukraine, vita ambayo imepiganwa mwaka huu Februari 2022. Ukraine pamoja na Urusi ni nchi zilizopo katika bara la Ulaya Magharibi. Ukraine ikiwa na idadi ya watu zaidi ya milioni 44 na rais wake ni Volodymyr Zelensky. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametupilia mbali mkataba miezi hii wa 2015 wa amani kati yake na nchi jirani Ukraine. Mwezi huu wa pili, vikosi vya kijeshi vya Urusi vilivamia viwanja vikubwa vya ndege ikiwepo uwanja mkubwa wa Boryspil huko Kiev. Vifaru vya kijeshi vikaingia kaskazini mashariki mwa Ukraine karibu na Kharkiv, jiji ambalo lina watu takriban ya milioni 1.4. Mashariki karibu na Luhansk kutoka Belarusi jirani kaskazini na Crimea kusini. Wanajeshi wa Kirusi walitua miji mikubwa ya bandari ya Odessa, Mariupol na Ukraine. Hapo awali Urusi ilikuwa imeteka Crimea, moja kati ya sehemu ya Ukraine kaskazini mwaka jana, lakini sasa hivi imeiteka pia Kherson. Hivi leo tokea uvamizi uanze, Urusi imefanikiwa kuiweka chini ya ulinzi moja kati ya miji mikubwa ya Ukraine, Kherson. Ikiwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hakuna atakayesahau umwagaji wa damu, uwanja mkubwa katika jiji la Kharkiv na mashambulizi ya mabomu katika minara ya televisheni katika mji wa Kiev, ambalo ameliita kuwa ni shambulio la kigaidi au uhalifu wa kivita dhidi ya wananchi 352 wameuawa na wananchi 1684 kujeruhiwa na watoto kati ya hao majeruhi 116 watoto wakiwemo. Wanajeshi wa Kirusi 5,000 wameuawa huko Ukraine pamoja 300. Wanajeshi wa Kirusi 5,000 wameuawa huko Ukraine pamoja 300 kutekwa. Pia Ukraine imefaulu kuchukua vifaru 191 vya Urusi, ndege za kivita 29 na helikopta 29 za Urusi. Urusi imekamata zaidi ya wananchi wake 6,000 wakiwa wakiandamana ndani ya nchi yao kupinga vita dhidi ya Ukraine. Muda mfupi baada ya Urusi kuivamia Ukraine, Rais wa Urusi Vladimir Putin alienda kwenye television kutangaza kwamba Urusi haiwezi kujisikia salama kuendeleza na kuwepo kwa sababu ya kile alichokiita tishio la mara kwa mara kutoka Ukraine. Alidai pia lengo lake ni kuwalinda wanaodhulumiwa, mauaji ya halaiki na kulenga kuondoa unazi. Rais wa Ukraine alisema kuwa nchi yake ni demokrasia changamfu, anawezaje kuwa Nazi? Ni mimi mtangazaji wako Latasha. Asante na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.